Shida yako wewe Mona, unajikuta bora kuliko wanawake wote, ndio maana ukipata mwanaume lazima akuache kabla mjafika popote.
Unamaanisha nini Frida kusema hivyo?
Usijifanye hujaelewa Mona. Unataka kusema haujui ni kwa nini wanaume huwa wanakuacha haraka?
Mie sielewi na sidhani kama kosa linatokana na mimi.
Wewe ndiye tatizo. Unajifanya una msimamo sana. Hautaki kutoa penzi eti hadi uolewe. Unadhani kuna wanaume wa aina hiyo siku hizi?
Oh, kumbe natakiwa nitoe penzi ili nidumu kwenye mahusiano.
Ndiyo.
Sasa kama ni hivyo, kwa nini na nyinyi ambao huwa mnatoa penzi huwa mnaachika? Hebu rejesheni kumbukumbu toka mwezi wa kwanza hadi mwezi huu wa 11. Mmeingia katika mahusiano na wanaume wangapi? Mbona hamnijibu? Hivi mnadhani kati ya mimi naiachika kabla sijatoa penzi na nyinyi ambao mnaachika wakati tayari mmeshatumiwa, ni nani mpuuzi? Sikilizeni niwaambie, hakuna atakayekuja kukuambia wewe uolewe au uchezewe. Mwenye maamuzi hayo ni wewe mwenyewe.
Hebu tueleweshe tuelewe, maana ni kama umetuacha njia panda hivi, si ndio Ashura?
Ndiyo.
Namaanisha kuwa mwanamke ukihitaji kuolewa utajichunga na kujitengenezea mazingira ya ndoa. Lakini ukijirahisisha kwa kila analokuamuru mwanaume, utaishia kugombewa kama mpira wa kona. Wanaume ni watu wa kuonjaonja sana wakati wanatafuta mlo kamili. Mie sijachagua kuwa pishi la kuonjwa. Nataka kuwa mlo kamili wa mume wangu. Nadhani tumeelewana. Mimi kuna mahali nawahi. Natumai mmefahamu kwa nini kila siku huwa naonekana kweli.
Mzee baba, nataka kuniambia ndio umezama kabisa kwenye penzi la Mona, si ndio?
Kiukweli Ivani hata sijielewi. Ujue lengo langu lilikuwa ni kuula ule mzigo kama ilivyo kawaida yangu na kupita hivi. Lakini ni kama imekuwa ngumu hivi kuula ule mzigo. Ujue ni mwaka sasa natumia tu fedha zangu na sijapata chochote.
Hebu acha masiala mzee, unataka kuniambia hujamtafuna ule mtoto hadi sasa hizi?
Mzee, bado sijamtafuna yule mtoto. Alafu unajikuta ni kama sina haraka kumaliza huu mchezo.
Asa mzee, hapo si bora ubakie na Kisa. Maana yule hata muonekano anao. Muona ni wa kawaida sana mbele ya Kisa.
Yeah, ni kweli Kisa ni mrembo kuliko Mona, lakini Mona ana vitu vingi sana ambavyo Kisa hana na hawezi kuwa navyo. Ujue Mona sio tu mwanamke, bali ni mwanamke anayejitambua. Alafu sio rahisi kuula ule mzigo huyu.
Kwa mpango wako ni upi? Unatangaza ndoa au?
Yaani mzee, hata kama nitatangaza ndoa, sitatangaza kumuoa Mona. Mimi pia nataka nipige tu mzigo nipite hivi. Kikweli ni kwamba lazima ni ule ule mzigo kwa sababu ametumia pesa zangu nyingi sana. Sisi sio wauaji bwana, sisi ni wazee wa chapo ile.
Aya, okay. Here we go.